Upendeleo yangu, hata nilikuwa nataka hii mambo ya ugavana, kila kitu itolewe, pesa iende kwa national government. Kama kabila yako isupport serikali, nyinyi mkae hivyo. Yes, kwani si Wajaluo si wamekaa hiyo miaka yote bila serikali? Si tumekaa? Sasa hivi venye William Samoei Ruto amekaa kwa kiti, Wakikuyu wakae kwa giza mpaka until further notice. Hii mambo ya kusema ati CDF itolewe, hiyo bado ni kama mnatetea hii kabila.
Spika, niko na swali.
Hii mambo inafaa ifanywe hivi.
Order, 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 kuna swali.
Mr. Speaker, niko na swali kwa member Ken. Anasema ya kwamba Wakikuyu wakae huko until further notice. Na the same same Ken mmoja anaweza kushuhudia hapa wakati Gachagua alisema mambo ya shares. Walisema ya kwamba Gachagua ana defend mli. So kumaanisha pia wewe Ken unaongea kwa niaba ya Wajaluo, si kwa niaba ya Wakenya.
Gachagua ndiye alimfundisha. Gachagua ndiye alimfundisha.
Mimi kama Nywele Sauce, mimi ni msemaji ya Wajaluo. Mimi siwezi semea Mluhya. Ati mimi nisimame hapa nisemee Mkikuyu. Nisemee Mkikuyu kama nani? Mimi nilikuwanga mjinga sana, Mr. Speaker. Rigathi Gachagua ndiye nilifundisha ya kwamba hii Kenya kuna kitu ambayo inaitwa shares. Na mimi kama Mjaluo nikapewa share yangu. Mimi ndio sahii nasanya ushuru ya Kikuyu. Sio ni share yangu. Mimi raundi ndio kura ikitaka kuibiwa nazima stima Siaya. Sio ni share yangu. Na sahii Kikuyu anauza gandamia, anauza mukimo na ushuru yote inalala kwa maji Nyanza. Sio ni haki yangu. Kwa hivyo tena nataka niende kwa barabara nikifanya nini? Kwani natumia akili kama helmet? Nataka niambie Mr. Nuru Okanga ya kwamba hii kabila ambayo anatetea, hii kabila ambayo inaitwa Kikuyu, hii kabila nimefanya kusoma.
Saizi anasoma kwa shule.
Kwa sababu gani nasema hivi? Order, order. Kwa sababu gani nasema hivi, Mr. Speaker? Angalia hii Kenya, wakati na hilo kwa kiti, Wajaluo na Waluhya wana benefit. Wakati Kikuyu hii kabila ya koti kubwa iko kiti, Wajaluo wanakufa. Nataka uangalie hivi. Wakati Moi alikuwa kwa kiti, mashini zote, factory zote zenye ziko Western za miwa zilikuwa zina operate. Mpaka ulikuwa unatembea kwa barabara unapata tinga tinga ilikuwa imejaa sana miwa ikamwagika kwa bam. Watu wanasanya wanawekwa pick up, wewe pia unaenda kuuza na hujapanda miwa. Hiyo ndio. Na Mr. Speaker, hiyo mambo ya kusanya miwa kupeleka kwa pick up kupeleka huko ndio kazi ya Nuru Okanga alikuwa anafanya, that's why hakusoma kwa sababu ya Moi. Wakati Kibaki aliingia, huyo mtu wa koti kubwa hiyo, mashini zote za Western zikafungwa. Uhuru Kenyatta karudi mlevi akauza. Tulikuwa tunasikia tu bei ya jaba imepanda, bei ya majani chai imepanda. Wewe unaweza sibia chai, unaweza sibia jaba. Wakati tu huyo jamaa mlevi akatoka, tukaingia na William Samoei Ruto Odhiambo. Wakati ameingia saa hii hizo mashini zote za Western zinafanya kazi.
Nuru akarudi shule.
Alafu unapata Mluhya baada anafanya kazi Nairobi anunue vitu zake, yeye amefuga ndevu anapiga bado hiyo serikali. Mimi nataka kusema hivi. Mimi nataka kusema hivi. Mr. Speaker, order, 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 order. Order, order. Mimi nataka kusema hivi. Watu kama hawa Nuru Okanga, hao wangekuwa ni brother yangu mdogo ama mkubwa kwangu, unatupa kwa choo na unafunga hiyo choo na unasahau kijana. Kwa sababu Mr. Speaker, sisi mimi hata mimi Nywele Sauce, hii kazi inafanya hii ya kuongeleza microphone, ni Kikuyu amefanya niko hapa Mr. Speaker. Huyu mtu ndiye amepotea na vitu zangu zote. Mama yangu alikuwa na soko pale Gikomba ya kuuza mtumba. Kikuyu mwenye alikuwa anang'ang'ania hiyo kibanda ndiye alikuja akachoma Gikomba. Mama yangu akosa kibanda. The same same Kikuyu ndiye akaangusha jagari ile masini ya kusiaga miwa ya Western mahali baba yangu alikuwa anafanya kazi. Ningesoma na nini Kikuyu sasa chukua pesa ameenda huku na koti kubwa. Ala bado nasikia mtu hajasoma anakuja hapa na support hiyo kabila. Mimi nataka kusema hivi, hii mambo ya devolution, William Samoei Ruto kwa sahihi, kwa sababu sisi ndio tuna kwa serikali, sisi kama Raila na tunaamini Raila ni watu ambao wachapa kazi. Kwa sahihi, toa katiba, tumia tu notebook yako. Toa katiba, tumia notebook yako. Sahi development, hata choo ukitaka kujenga Enda mwenyewe. Kwa hivyo Wakikuyu sasa wakae kwa giza mpaka sisi ndio tutasema siku yenye watarudi. Na nimesikia nakimalizia 32 second. Hao watu wanasema at 2027, 2027, at 2027, Mr. Speaker, ati wanaenda kutoa William Samoei Ruto. Mimi nataka niwaulize, mnaenda kutoa William Samoei Ruto, sijakataa, na mnasema Wajaluo hawajaipitisha president, na sisi kama Wajaluo tulipigia Mzee Kibaki akiwa kwa wheelchair, si kura yetu ilipitisha president? Raundi hii Ruto ameniambia nywele sosu usiende kupiga kura. Kazi yangu raundi ni kidogo sana, ya kwamba Ruto akishatangazwa tu hata na kura moja, mimi nikuwa tu na mawe tatu hivi nikiangalia mwenye anaenda kwa barabara. Hiyo kazi inaweza nishinda, Mr. Speaker. Kwa hivyo mimi najua 2027 mimi ndio kwa serikali, na hata kama Kikuyu watatumia njia washinde, mimi bado nitawa impeach juu nishajua Kikuyu wanaimpeachiwa.